Kama rais mstaafu wa TLS niliochukua kijiti kutoka Tundu Lissu, na furahi sana kusikia kwamba anarudi, kwa sababu kwanza mazingira aliondokea Tanzania ni mazingira yalikuwa mabaya sana na ya kuhuzunisha. Hatuwezi kukubali mtu apigwe risasi kama vile kwa sababu ya siasa. Hiyo haiwezekani, hatuwezi kukubali. Haikubaliki kwenye nchi yoyote inopenda amani, inopenda demokrasia, inopenda wananchi kuishi kwa upendo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba narudi, na nawaomba serikali watizame hili swala, kwa sababu mpaka sasa hivi hao walofanya kile kitendo cha kihalifu, na tusisahau hilo jambo, kilikuwa kitendo cha kihalifu, ni kitendo kilokuwa ni kosa la jinai. It was attempted murder under the penal code of this country. Walofanya kitendo kile mpaka sasa hivi hawajakamatwa, serikali imekaa kimya, polisi wamekaa kimya. Ni muhimu sana wale watu wakamatwe, na kama mnashindwa kuwakamata, na hivi nazungumza na serikali na nazungumza na polisi, ni muhimu sana Tundu Lissu apewe ulinzi ili familia yake, yeye mwenyewe, watoto wake, mke wake wasipitie yale walopitia mwaka 2017 tarehe 7 mwezi wa Septemba. Hilo ni ombi langu kwa serikali, kwa sababu Tundu Lissu ni Mtanzania na ana haki ya kulindwa, na serikali na polisi wana wajibu wa kumlinda. Wakati baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, nafikiri Tanzania sote tulipata shock kubwa sana. Watanzania tuliingia kwenye shock. Kwa Kiingereza tulipitia muda mnaoita trauma. It was a very traumatic period. Nataka kuambia Watanzania wenzangu na nataka kuwaomba professional bodies, hakuna jambo baya kama kukaa kimya ukiona uovu. Ni jambo baya sana. Lazima utumie chochote uliokuwa nacho, sauti au nguvu au hata kuguna, hata uso wako unaweza, kama hujafurahia jambo ukaukunja hivi kuonesha kwamba hujafurahia jambo. Lakini kukaa kimya tu na kupiga makofi na kucheka ili mradi mambo mabaya maovu yanatendeka ni kuungana na uovu. Tusifanye hiyo tabia, tuache hiyo tabia. Kwenye swali la ukimbizi wa kisiasa, inahuzunisha sana kwamba kuna watu ilibidi wakimbie Tanzania kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Siasa sio ugomvi jamani, siasa ni haki. Siasa ni haki ya kutizama namna nyingine ya kutengeneza nchi, namna nyingine ya kuendesha nchi. Ni haki ya kila mwananchi kuingia kwenye siasa na kufanya kazi za siasa. Kwa hivyo kuwa na wakimbizi wa siasa, wa kisiasa Tanzania ni aibu sana. Na nataka niwakumbushe hususan CCM, hawa wakimbizi wa siasa wametokea wakati wa CCM. Tumepata wakimbizi wengi Tanzania wa kisiasa, sio tu Tundu Lissu na watu kama kina Lema. Tumepitia haya time and time again. Pemba tumekuta watu wamekimbia kisiasa. Tuache huu ugomvi, tuendelee tuishi kama binadamu, tuishi kama watu wanonia njema, tuwapende wenzetu, kwa sababu Tanzania ni pakubwa sana. Tuko watu milioni 62 sijui, kuna nafasi sote kuishi mundani na sote tuna nafasi kuishi humu kwa amani, japo kuwa hatukubaliani sote kwa mawazo, pengine hatukubaliani kwa tabia, hatukubaliani kwa ukabila, lakini sote ni Watanzania. Tuishi Tanzania kama Watanzania na tupendane. Hali ya demokrasia nchini kwetu ninaita kwamba tunakwenda mbele hatua mbili, tunarudi hatua tatu. Tunakwenda hatua 4 tunarudi hatua 3, tunakwenda hatua 5 tunarudi hatua 4, ili mradi tuko kwenye kitu kinaoitwa kwa Kiingereza transitional democracy. Lazima tuhamie kutoka nchi iliyokuwa kwenye transitional democracy tuingie kwenye demokrasia, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko kwenye transitional democracy. Kwa regime tuliokuwa nayo sasa hivi, kwa katiba tuliokuwa nayo sasa hivi, hatuwezi kuingia kwenye full blown democracy bila kubadilisha katiba. Tutakuwa tunakwenda hivyo hivyo, hatua 4 mbele, alafu anakuja mtu anaturejesha hatua 5. Kwa hivyo lazima tutizame mfumo wetu wa kisheria, tutizame katiba yetu ili tubadilishe nchi yetu, tuingie kwenye demokrasia iliyokuwa inaweza kustahamili mtu mmoja kuingia kwenye madaraka akaleta mkuki mkuki. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.